Una juisi gani dada?
Zipo vinywaji vyote ya embe, ya parachichi, nanasi, zipo. Karibu.
Chakula?
Chipsi kavu, chipsi mayai, ubwabwa, pilau, kuku nusu, kuku mzima.
Okay. Mna makange hapa?
Hapana.
Do you have makange?
Makange? Hapana, hatuna.
Una juisi gani hapa?
Juisi ipo ya nanasi, ya embe, ya parachichi.
Kuna moja hiyo inaitwa Shake Milk. Una Shake Milk?
Wewe kaka, mbona una mambo ya ajabu? Wewe kweli Shake Milk ndio juisi gani? Sijawahi kuisikia.
Hujawahi kuisikia?
Hapana, Shake Milk.
Yaani ndo maisha ya uswazi, yaani ndo shida kukaa uswazi. Hebu niletee juisi ulionayo nzuri kama wewe.
Haya, sawa.
Haya.
Karibu.
Haya. We dada we.
Ndio, karibu.
Hiyo juisi ipo kwenye friji?
Kaka, zipo, wewe nikuletea.
Za baridi?
Ndio.
Nataka yenyewe ile yenye nani kidogo, niwekee na mrija.
Sawa.
Kama wazungu. Asante bana. Mbona kama inaonekana kama wewe? Kwani sikuoni kwenye kioo?
Ya, jamani wewe kaka. Haya, haya sawa.
Haya, asante bana. Haya. Wewe vipi bwana?
Ankoli, naona umepoa, umepoa.
Unanijua mimi?
Ndugu yangu unanikataa sasa, unanikataa. Umeshakuwa 45 namba sasa.
Acha shobo, mkishaonaga mastaa tu mnakuwa mnashobokea watu mtaani. Unanijua mimi?
Unijui, nigie changu. Alafu bi mkubwa wako anapiga kelele kule, umejikojolea, katoe godoro lako nje. Nigie changu kwanza.
Dogo, acha madharau basi.
Oya.
Mimi najikojolea mimi.
Nakujazia nzi.
Ankoli, acha mambo yako bana, acha mambo yako wewe, ngoja nikuagizie juisi bana. Mbona unakuwa kama mtoto bana?
Uniagizie yenye ujazo kama huu sasa.
Sio hii sasa, sio hii. Hii yangu bana. Mbona unakuwa na mapepe? Mhudumu. Mhudumu. Ngoja kuletee juisi bana, acha mambo yako.
Ehe.
Karibu.
Asante. Naitwa nani?
Naitwa Zaki, nikuhudumie nini?
Jamani, naitwa Zaki, nikuhudumie nini? Okay. Mimi ni influencer wa CRDB Bank.
Ankoli.
Okay?
Ankoli, acha kujielezea
Karibu.
Oya, mtulia kwanza basi.
sana bana. Kaisha fika bana, mwambie tu akupe juisi hapo basi. Mambo gani tena unaanza kujielezea hivi?
Zaki, nyamaza basi Zaki. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu ni sehemu chache sana hapa Dodoma wanauza juisi kama hizi.
Karibu sana, asante.
Kwa hiyo mimi nikiwa kama meneja pia wa Airtel, sawa? Nikasema leo sasa niwatoe watu out.
Ankoli, ankoli.
Wewe nini bana nini? Huyu chawa, huyu chawa huyu. Unavyomwona huyu ni chawa. Kwa hiyo nyamaza, tulia. Nitakupelekea moto. Kwa hiyo usitishike na maneno yangu. Kwa hiyo mimi unavyoniona hapa ni mtu mkubwa sana.
Karibu ehe.
Jamani, oh, unaweza kuniletea juisi ya baridi kama hii?
Sawa, ipo.
Yenye mrija sasa.
Sio hii sasa. Sasa nakuletea yako, mbona unakuwa hivyo ankoli?
Haya, sawa.
Eh?
Haya, karibu.
Mambo gani bana, nataka tutiane aibu hapa. Eh?
Oya, sikia, nitakujazia nzi.
Acha hayo mambo. Kwani sikaisha kuagizia juisi ankoli, mbona unakuwa hivyo bwana? Mambo gani hayo?
Allah.
Unajua mimi sipendi wahudumu wa eh? Eh. Ah, njoo njoo njoo. Hem, tupige picha wewe. Chawa mmoja wewe.
Acha mambo yako bana. Hem, kaa hapo unywe juisi bana. Acha mambo yako.
Taacha kulipia nikutia aibu.
Hem, kaa basi, kaa basi.
Nipige picha.
Acha wewe dada nenda.
Haya.
Nenda.
Unamsikiliza huyu sasa, atalipa huyu.
Kaa hapo unywe juisi bana, acha mambo yako. Vipi bana?
Sasa hivyo nilipolipia huko.
Dada nenda.
Haya, karibu.
Njoo njoo.
Kweli msumbufu wewe.
Hii juisi wanafunguaje hapa? Na kunywa hivi hivi au? Haya. Njoo njoo njoo. Umeweka sukari nyingi.
Dada, hebu nenda, kama na shida atakuita.
Haya, karibuni.
Haya.
Sasa unajua nini hapo?
Eh.
Ngoja niingie uwani mara moja hapo. Kuja.
Unakuja?
Sasa hivi nageuka. Sasa hiyo ungetumia na mrija.
Sasa umesikia? Hamna, yani hii sio vizuri kunywa na mrija.
Mimi nakuja basi, ngoja kwanza niende chooni, nakuja pamoja.
Ah, poa.
Sawa. Nadondoka.
We kaka.
Mimi sio kaka, niite boss.
Sawa na huo bosi wako. Sasa ndo ustaarabu gani huu unapanda juu ya meza kweli na kweli? Eh?
Hujamsikia chino kitu? Funga mageti. Hujamsikia Mario wewe?
Kwani umefika hapa umeshindwa mpaka umepanda juu ya meza?
Kwanza shida yako ni nini kilichokuleta?
Nimechukua hela.
Eh, umekuja kuchukua hela eh? Mimi ndo niliagiza hizi juisi. Sasa kwanza nikwambie kitu, juisi zenu hazina ladha. Nimewastili tu. Nitakujazia hizi dadangu, naomba uniache.
Kwani yule mwenzio aliokuwa amekaa hapa yuko wapi? Wewe kaka wewe.
Kipabu fulani hapo kati, si unakijua mwanangu, waga kina bamba siku za Ijumaa, ni Friday hiyo baba.
Ah, nakisikiaga sikiaga sio kigeni, nakisikiaga sikiaga eh.
Hapo kati unapajua pale mtaa pale hivi, kama unakunja nanilia ki street fulani pale vile hapo baba, kilichonikuta sasa limenikuta jambo wewe.
Napajua, napajua. Ishu gani tena mwanangu hiyo?
Si unamjua yule nani mjombangu chizi chizi yule mjombangu yule mwanangu, sio kwamba chizi vile yani, lakini akili yake kama haeleweki fulani.
Eh, nakupata, nakupata.
Kaja bana pale kwenye kile kipabu mwanangu, kanikuta zangu mimi nimepoa mwanangu, nilikuwa namsubiri mtoto mmoja hivi.
Umepoa.
Sasa mazegele yake nini nini, nikaona sio shida, nikamwagizia juisi pale mwanangu.
Nakupata ninja.
Kilichotokea sasa, yule mhudumu yule alikuwa ananihudumia juisi, mami, ile hela ya kumlipia yule mjomba yule sikuwa nayo ile hela, umeona?
Eh.
Sasa kilichotokea mimi nikabidi nifanye mazingira yangu nikamkimbia.
Oya, sio poa meneja, oya.
Umeona mwanangu wangu, sijui unanipata mwenzangu hapo.
Oya, nakuelewa, yaani nakuelewa vizuri sana yani.
Kilichotokea sasa pale, mimi nikaenda uwani mwanangu, nikaona sio kweli mimi.
Uhakika kweli.
Yaani nakuwa ukamu nitoe tena na wangu ni mbless pale, nikapita zangu ta nikamwacha pale ili ajilipie, kwa sababu yule si mtoto mayai. Umeona kilichotokea sasa mwanangu. Tume Mama. Wewe dada si ndio wewe kwenye juisi wewe?
Si mlinikimbia?
Kwa hiyo
Sasa naomba hela yangu.
nyoko nyoko nyoko, ngoja sasa nikuonyeshe wanaume tunavyofanyaga.
Kwa mwanangu umembaka mchawi.
Sasa mwanangu ningefanyaje hata kama ingekuwa ni wewe rafiki yangu? Mazegele kama hayo rafiki yangu mimi namkataje?
Asema mwanangu umefeli, umefeli, umefeli mwanangu.
Nikaruka naye mwanangu. Sasa nimefeli nini mwanangu? Mimi niliruka naye, sikuwa na jinsi ya kufanya rafiki yangu.
Mitikasi gani mwanangu unakula?
Oa oa, oa rafiki. Oa. Kama baridi tu hamna noma. Mcheki nani leo kipyuda, nataka nipate kipyuda fulani hivi leo. Wewe nani bana unasumbua sumbua bana humu? Si utokeze tu. Ha. Ndio wewe tena? Mimi hivyo vitu nishazoea. Boya wewe unasemaje?
Nyumbani nimefukuzwa na ujauzito.
Kwa hiyo wewe ushakanyaga hapa, wewe chafua hizi anga, mimi sikuhitaji.
Siondoki. Yaani hapa nimefika mizigo yangu naomba unakoenda na mimi naenda. Siondoki.
Oa eh. Oa wewe usiniamshe majini yangu unajua. Mimi nitakufanya kitu kibaya unajua, afu sijawahi kuharibu hizi mitaa unajua.
Wewe kaka una tabia mbaya sana sana kwa baby, siondoki.
Na mimi nakwambiaje sikuhitaji.
Oya ankoli, ankoli sikieni. Oya. Alafu mimi nimewaangalia kwa muda mrefu, nilikuwa nimetulia pale vile kama. Hivi wewe ndio ile dada ya juisi?
Ndio.
Ankoli sikia nikwambie kitu. Unajua nini? Unajua nini? Mbona uitiki ankoli?
Yaani mimi sitaki kusikia kitu chochote, nataka kunipanga nini ankoli familia?
Sikia sasa, huyu hapa mtoto mzuri, au sio bana?
Huyu mchawi sasa ndo itikadi zake mimi nazozipinga hizi hapo.
Sawa, sikia sasa. Sikia sasa. Sikia sasa nikwambie kitu. Au sio? Hapa kinachotokea, au sio bana? Wewe hapo mazingira yako uone. Mpaka saa hizi hapo unavokaa kabisa kila siku bi mkubwa ana sala. Mwanangu oa, mwanangu oa. Sasa sikia, mimi nawaunganisha mikono.
Sikia.
Ukimkataa huyu, mimi sio ndugu yako. Yaani kuanzia leo mimi sio anko wako kabisa.
Mimi najua ankoli wewe. Yaani wewe mama. Wewe mjomba ni mama, lakini sasa unakuja kuniletea itikadi kama hizo, mimi sio bana.
Baridi. Sikia.
Mimi unaona oh, huyu mchawi mimi siwezi kuishi naye babu.
Oya.
Oh, vipi bana itikadi kama hizo mimi sifagilii unajua. Sema baridi tu, acha mimi niishi naye, mbona kipiuda tu nini.
Baridi sasa sikia. Mazingira pale ghetto fresh, yani kila kitu nakuachia.
Wewe tayari ushaniozesha kwenye hamna rafiki yangu. Unani huyo ankoli unanichoma mimi.
Baridi wewe, wewe sikia. Nyie kaishini fresh tu au sio?
Sema poa tu, haina noma.
Maisha ndio haya. Sasa umalaya kwisha. Umalaya kwisha. Alee familia na wewe unayekuwa malaya malaya, ulee familia, tafuta mtu mmoja, kasuku wako mmoja, tulia naye.